Habari zenu, habari za mida hii. Tunaendelea pale pale tulipoishia na vipindi vyetu mbalimbali, lakini leo nitakuletea mada ya tofauti kidogo, ambavyo tutakuwa nikiendelea na segment mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya afya ya mwili wa mwanadamu. Lakini kitu ambacho nakizungumzia leo, kuzungumzia vyakula dawa. Yaani hivi vyakula dawa ama matunda dawa haya ambayo tunatumia. Matunda tunayajua, matunda mengi ambayo tunayatumia kila siku kwenye mwili wa binadamu, lakini matunda yote unayotumia ni dawa kwenye mwili wa binadamu. Inategemea tu wewe unayatumiaje matunda hayo. Leo nitakupa faida za mchaichai katika mwili wa mwanadamu. Tunajua mchaichai ni tunautumia kwa chai, tunachemsha, tunakunywa, tunachemsha, tunakunywa, lakini hatujui faida zake kuu kwenye mwili wa mwanadamu. Lakini wengi wao wanaupanda mchaichai nyuma ya nyumba. Nyuma ya nyumba inasaidia mbu au wadudu wanaoruka wale wadogo wadogo wasiweze kuingia ndani, na inasaidia sana kwa sababu mchaichai usiku na kawaida wa kupumua, unapopumua harufu yake wadudu wanakaa na mbali sana. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kwanza ambayo watu wanaipata unapopanda mmea huu wa mchaichai. Unasaidia wadudu wasiweze kuingia ndani, hasa wadudu warukao kama mbu, vipepeo wadogo wadogo wale, hawawezi kuingia hayo mazingira. Lakini kuna faida nyingi sana za huu mmea wa mchaichai. Wataalamu wa kiafya wameweza kufanya research kubwa sana. Mimi sio daktari jamani, hii ni segment maalum ambayo naisoma hapa, na hii imeandaliwa rasmi na Dr. Hamza kutoka Mango Clinic Center. Kutoka Mango Clinic ni Dr. Hamza, na kama kutakuwa na swali lolote namba zangu nitakuwekea hapo chini, utanipigia, nitakuconnect moja kwa moja na daktari. Kama una maradhi mbalimbali ya kiafya, yeye ni bingwa wa magonjwa sugu, sukari, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, amiba, kansa, yani magonjwa mbalimbali huwa anatibu kupitia vyakula dawa na tiba asilia. Ni bingwa, daktari bingwa wa tiba asilia. Sasa mimi kazi yangu ni kuzisoma tu hii segment na kukupa faida ya baadhi ya matunda mbalimbali. Hiyo ndo kazi yangu pekee, ila kila kitu kinafanywa na yeye mwenyewe Dr. Hamza. Hapa nitakuletea faida kadhaa, faida tano za mmea huu wa mchaichai, yani faida tano za mmea wa mchaichai. Namba zangu ni 0714 57 71 12. Chukua namba zangu hapo, njoo WhatsApp tuweze kuzungumza mawili matatu. Pia nitakuelekeza moja kwa moja na Dr. Hamza, alafu atakwambia. Mmea huu wa mchaichai ni mmea ambao umesifika sana barani Afrika na unatumiwa na watu wengi sana. Lakini faida ya kwanza ya mmea huu wa mchaichai ni tiba ya sukari. Mmea wa mchaichai ni tiba ya sukari. Tumezoea mtu anaumwa sukari anakimbizana na madukani, madawa ya hakuna dawa ya kisukari kwenye madawa haya ya dukani, dawa za kizungu hamna. Sukari inatibiwa na dawa za asili za mimea ndio inaweza ikaondoa sukari. Lakini dawa za kizungu zinatuliza tu, kwa sababu wenzetu wazungu wametu grow up kwamba washaamini kwamba mwili wa mwanadamu ndio sehemu ya kutengeneza fedha. Kwa hiyo wao wanakupa vidonge ili sukari itulie kidogo, irudi itulie, irudi, uendelee kutumia dawa zao, uendelee kutibiwa dawa zao, na baadaye unajikuta mtu amepoteza maisha na tunamzika kwa sababu tu hajapata tiba sahihi. Lakini tiba sahihi ni mimea. Kwa hiyo hii mchaichai ni tiba ya sukari. Kama una mgonjwa wa sukari, una mtu anasumbuliwa na sukari, namba zangu zinapita hapo. Chukua namba zangu, nitakukutanisha na Dr. Hamza. Halafu yeye atakupa unatumiaje, unafanyaje, au una vitu gani vingine vya kuweza kutumia aweze kukusaidia kama una mgonjwa wa sukari. Tafiti mbalimbali huonyesha kuwa mchaichai ni kinga dhidi ya saratani, ambapo kwa kila gramu 100 ya majani ya mmea huo kuna vidondosha sumu ambavyo vina uwezo wa kukinga mwili dhidi ya ugonjwa wa saratani. Mathalani, mwaka 2006 timu ya watafiti katika chuo kikuu cha Gideon nchini Israeli waligundua kuwa mchaichai una uwezo wa kuua chembechembe zinazoweza kusababisha saratani kwa binadamu. Yaani hao ni tiba ya hawa Madaktari bingwa wa kutoka Israeli walifanya tafiti ya huu mmea wa mchaichai na wakagundua kwamba mchaichai una uwezo ukadondosha hizi chembe chembe zinazotokana na saratani. Huu mchaichai matumizi yake nitakuja kukuambia unatakiwa utumiaje huu mchaichai ili uweze kuwa tiba. Sehemu ya pili, hutibu magonjwa ya kuhara. Kwa wale wenye tumbo la kuhara, tumbo limechafuka, unahara, chukua majani ya mchaichai ya kutosha, weka jikoni, yachemke vizuri, chuja, weka sukari kwa mbali, alafu kunywa. Tumbo litatulia. Hata kama tumbo lilikuwa linaunguruma, tumbo limevuruga, tumbo limechafuka, unaharisha, chukua majani ya mchaichai, kunywa, itaondoka. Yaani hiyo hali itaondoka. Piga kikombe cha kwanza, tena kunywa ile ambaye ya moto moto, jasho linakutoka, gonga, tulia. Baada ya masaa kadhaa chukua tena gonga, kwa sababu hii hai affect kusema kwamba itazidi mwilini, itakuletea madhara, hamna. Haiku affect kwa chochote. We gonga, gonga kikombe cha kwanza, gonga kikombe cha pili, utaona hali na inakaa sawa. Kwa hiyo ni tiba nzuri sana kwa watu ambao wanahala. Mchaichai husaidia umeng'enyaji wa chakula, ambapo chai ya mmea huo hurahisisha utaratibu wa mmeng'enyo wa chakula, ikiwemo kutibu magonjwa ya kuhara na maumivu ya tumbo kutokana na kujaa gesi. Katika tiba hiyo pia hurahisisha utaratibu wa kuondoa uchafu mwilini kupitia taka mbalimbali kama vile choo na jasho. Katika utaratibu huo, mmea huo pia huweza kushusha joto la mwili kwa wagonjwa wanaosumbuliwa na malaria kali. Yaani mchaichai husaidia kumeng'enya mmeng'enyo wa chakula na pia unashusha joto. Kama mtu ambaye unahisi malaria kali, yani mchaichai utashusha. Piga kikombe kimoja cha maji ya moto cha mchaichai, baada ya masaa mawili piga tena cha pili, baada ya masaa kadhaa piga tena kingine. Yani kunywa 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 kunywa, hiyo malaria itaondoka. Yani itaondoka yenyewe joto, jasho litakutoka, jasho ile taka chafu itaondolewa kupitia jasho ambalo litakuwa linakutoka. Yani utagonga utatulia, utagonga utatulia, itaondoka. Na kama tumbo lilikuwa ni chafu, limechafuka, linavuruga, chukua huu mmea wa mchaichai uchemshe, alafu baada ya kuchemsha utatumia huo nani, utatulia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Huo mmea utakusaidia sana. Tatu, husaidia kusafisha figo, ini na kibofu. Yaani mmea huu wa mchaichai husaidia kusafisha figo, ini pamoja na kibofu. Mchaichai pia huweza kusafisha figo na ini katika mwili wa binadamu, hususan ikikumbukwa kuwa viungo hivyo hufanya kazi kubwa na muhimu katika mwili. Figo ndiyo huondoa mafuta mabaya mwilini ambayo kwa namna fulani hutokana na kula kemikali zinazotokana na vyakula vya viwandani. Hivyo pale mwili unaposhindwa kuondoa taka sumu hizo kwa utaratibu wa kawaida, baada ya kusababisha magonjwa mbalimbali ikiwemo saratani. Aidha, figo imekuwa safi pia huweza na kifua pia huweza kusafisha kwa urahisi njia au mirija ya kuondoa taka ya mkojo kutokana mwili, kwani mkojo unapozidi kuwa mchafu huweza kusababisha kuvimba mwili na hivyo kuwepo uwezekano wa binadamu huyo kupoteza fahamu. Yaani mkojo unapokuwa mchafu kwa wingi, mwili wa binadamu unavimba na anakuwa na ugonjwa wa kupoteza fahamu, anaweza kazima masaa kadhaa, hujui kwa sababu gani. Nampeleka hospitali, anadungwa sindano mpaka madaktari kuja kugundua huyu ni mkojo mchafu, tayari mshatumia gharama kubwa sana. Kumbe ilikuwa na uwezekano akaanza pale hali anapoona sielewelewi, akaanza kutumia huu mmea wa mchaichai, akachemsha, akawa na kunywa vikombe kadhaa. Unasafisha mkojo, yani unasafisha mkojo. Kwa mkojo unapokuwa safi, mkojo unapita sawa, misuli fulani inakaa sawa, hali inakuwa iko poa. Nne, Hupunguza maumivu wakati wa hedhi kwa wadada. Hii kwa wadada. Kuna mara nyingi wadada wengi wanapoingia kwenye wakati wa hedhi husumbuliwa sana na matumbo. Tumbo linamsumbua, tumbo linauma wakati wote, anachanganyikiwa, sometimes analia tu, anakaa ndani, anatumia vidonge vya kutuliza maumivu mpaka unamuonea huruma. Yaani ikifika wakati wa hedhi, yani udada anateseka hatari mpaka unamuonea huruma. Lakini wakati anaingia kwenye hedhi tu, akishagundua sasa ndo anaingia kwenye siku zangu, anakuwa anaandaa mmea wake wa mchechee wa kutosha. Asubuhi anagonga kikombe kimoja kabla hajala kitu, mchana anagonga kikombe wakati amemaliza kula au kabla hajala anagonga kikombe kimoja, jioni akishamaliza kula wakati wa kulala anapiga kikombe chake kimoja cha mchechee. Anafanya kama chai tu, anaichemsha ya kutosha, anaweza kuweka sukari kidogo, akiweza kunywa kavu, anakunywa kavu kama chai ya kawaida, lakini mchechee wa kutosha na iwe imechemka vya kutosha. Namba 5, mchechai hutibu vidonda vya tumbo. Hili ndo wengi sana linawasumbua. Watu wengi wanasumbuliwa sana vidonda vya tumbo na wanatumia gharama kubwa mno kutafuta dawa. Kumbe unaweza kutumia mmea huu wa mchechai, inaweza ikasababisha ukaondoa hii vidonda vya tumbo. Mmea huu husaidia kupunguza kiwango cha gesi tumboni, hususan kwa wagonjwa wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo. Aidha, mchechai husaidia kuondoa gesi ambayo hupata mara kwa mara wenye vidonda vya tumbo. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kutumia mara kwa mara chai iliyopikwa kwa majani ya mchechai. Na yani iwe ni desturi kutumia hii mimea. Tuache habari za kizungu jamani. Tuache majani ya chai yanayotengenezwa viwandani, mtu kaweka mabox kadhaa ya chai, sijui kaweka sijui green nini, kaweka Milo, kaweka sijui, yani ana makorokoro ndani. Kumbe unaweza kuchukua majani ya mchaichai haya vizuri ya kutosha, ukanunua hata sokoni, ukayakausha mwenyewe, ukayainika kienyeji, ukaanika kisha ukatwanga, ukawa na unga wake, ukaweka kwenye kisado chako, ukawa ndo unatumia kama chai yako, ikakusaidia sana kuliko kutumia makemiko ya maviwandani. Na ni chai nzuri sana, ni tamu sana, wazungu wanaita ginger. Na hoteli za kizungu chai ya mchaichai inauzwa zaidi ya 5,000 kikombe. Kakikombe kale kadogo kale kanauzwa shilingi 5,000. Halafu sisi huko Uswahilini ambaye tunaye mamijani yamejiotea humu, yamepandwa ya kutosha, wala hatuzingatii hayo. Jamani, jina langu naitwa Shomi. Namba zangu za simu ni 0714 57 71 12, 0714 57 71 12. Kwa ushauri, una maradhi yanayokusumbua, nitafute, nitakuconnect moja kwa moja na Dr. Hamza, yeye atakusaidia. Yeye ni bingwa wa magonjwa asili ya wanadamu kupitia tiba, vyakula tiba pamoja na tiba asili. Yeye ni daktari bingwa. Yaani yeye atakusaidia mawazo kama kuna kitu kinakusumbua, yani atakusaidia chap, utaondokana na matatizo ambayo yanakusumbua, utakuwa poa kabisa.